Mambo matano ambayo sio majaribu isipokuwa ulifunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Wanawake au wanaume ambao wanaishi kwa kuhofia au kwa kutanguliza mambo ya dini sana, huwa kuna majaribu ambayo yanatokea, wanaamini kwamba ni majaribu fulani ya Mungu au ni shetani ameingiza mkono, ili hali sio kweli, ni kwamba ulifunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo kama mwenza wako akikufanyia sio majaribu wala sio shetani, ni kwamba ulifunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Jambo la kwanza, mwanaume kuomba kisamvu. Yaani mwanaume kuomba kisamvu sio jaribu, ni kuwa ulifunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu kama utafunga na mtu ambaye, yani kama utafunga ndoa na mtu ambaye ni sahihi, hawezi kuomba kisamvu. Hata kama ni mpenzi wa kisamvu, atakula wanawake wengine, sio mke wake wa ndoa. Kwa hiyo kama ulifunga ndoa na mtu ambaye anakuomba kisamvu, fahamu kabisa kwamba huyo hakuwa mtu sahihi na pia sio jaribu. Usitumie muda mwingi au usiombe au usiende kwa waganga, kwa sababu kuna wengine wanaamini waganga, kuna wengine wanaamini maombi, lakini amini kwamba hilo sio jaribu, ni kuwa ulifunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Na pia jambo lingine ni jambo la kukupiga. Haijalishi mwanamume, haijalishi mwanamke, ukiwa upo kwenye ndoa ukawa unapigwa na mwanamke au na mwanaume, fahamu kabisa kwamba hilo sio jaribu, ni kuwa ulifunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Na pia jambo la tatu ni jambo la kudanganya. Haijalishi upo kwenye ndoa na mwanamke au na mwanaume, kama mtu anakudanganya sio jaribu hilo, ni kuwa umefunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Na pia jambo la nne ni kuzaa watoto nje ya ndoa. Haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, hilo sio jaribu, ni kuwa ulifunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Na pia jambo lingine ni kuwa yani mwenza wako kuwa malaya. Kama mwenza wako ni malaya, fahamu kabisa kwamba sio jaribu, ni kuwa ulifunga ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Na pia nikukumbushe, kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, hakikisha unapata hii dawa. Hii dawa unauza shilingi 10,000, unaweza kunicheki WhatsApp unaweza kupata hii dawa. Lakini pia kama una tatizo la kukosa hisia kwa wewe mwanamke, hakikisha unatumia hii dawa. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.